Na Baraza Kuu la Waislamu humu nchini SUPKEM limetoa shukrani zake kwa serikali kwa hatua nzuri ya kutoa na kusambaza chakula cha msaada kwa Waislamu wasiojiweza wakati wanapojiandaa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Shughuli hiyo ilianza jana huku msemaji wa serikali Dr. Isaac Mwaura akisimamia usambazaji wa chakula hicho katika kaunti ya Nairobi. Mwenyekiti wa kitaifa wa baraza hilo Hassan Ole Naado ametoa wito kwa waumini wa dini ya Kiislamu kudumisha umoja na kuzingatia ukarimu katika mwezi huu wa mfungo. Huyu hapa Yusuf Fara na mengi zaidi.
Huku waumini wa dini ya Kiislamu kote duniani wakijiandaa kuadhimisha mwezi mtukufu wa Ramadhan ambapo waumini hufunga, Baraza Kuu la Waislamu humu nchini SUPKEM limeipongeza serikali kwa kuzindua mpango maalum wa misaada wa mwezi wa Ramadhan na kuondoa ushuru kwa uagizaji wa tende ambazo huliwa sana wakati wa kufungua mfungo jioni.
It's a period that we Muslims are required to inculcate the values of discipline, love, forgiveness, giving and sharing. It's a month during which we strengthen our devotion to Allah, the Almighty, reflect on our deeds in society, and seek even more divine grace.
SUPKEM pia imetoa wito kwa waumini kutotofautiana kuhusu wakati wa kuanza na kuukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao huanza na kukamilika wakati mwezi unapoandama.
Despite the minor differences among the schools of thought over to when to commence the fast, the Supreme Council of Kenya Muslims calls upon the Muslim faithful to remain united.
Katika kaunti ya Nairobi, shirika la Zakat Kenya limeanza usambazaji wake wa kila mwaka wa vyakula ili kuwasaidia Waislamu wasiojiweza katika kaunti nzima wanapofungwa wa mfungo wao jioni ya mwezi mtukufu.
Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa rahma, ni mwezi wa kuhurumiana, ni mwezi wa kushare. Yule ambaye yuko nayo ashare na yule ambaye hana.
By today, we hope to finish the distribution because tomorrow is a working day, and we hope that every person who has been in the list for today's distribution receives the food today.
Ramadhan ni mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu ambapo saum pia inayojulikana kama funga ni mojawapo ya nguzo tano za dini ya Kiislamu. Yusuf Farah, Darubini Wikendi.